Leo umesema leo utaenda live live.
Udaku ya Ombidho, Kushungpeng, Ndukulu.
Ehe,
Jina ingine?
ni umbela.
Nani mbusi?
Oh, inaitwa nini?
Mbusi anaita majani. Majani.
Inaitwa
Majani iko na jina ingine inaitwa shash.
Sas. Sas.
Yes.
Okay.
Iko na jina tofauti tofauti tu.
Njaga.
Ndio hiyo.
Monso kubwa. Sigara kubwa.
Ukienda Mombasani inaitwa pweke.
Ama?
You know what I'm saying?
Ama?
Pweke.
Hii ni kitu moja tu tunaongelea.
Kitu moja tu, lakini kwa jina rasmi ambaye inajulikana ni bangi, kitu ambacho nyuma kidogo hapa kuna kikosi cha Rastafarians ambao walisema, walienda mahakamani wakasema please legalize it.
Si legalize it. Legalize it.
Ni dawa inaponya hii.
Legalize it. Legalize it.
Hatusumbuagi mtu tukikula hii majani.
Legalize.
Sasa kuna dada moja aliona isiwe tabu sana. Wanaume wametukalia left, right and center. Ni si kwa manyumba, si kwa maofisi, si kwa nini. Na kitu ambacho kinasisitiza kinapatia wanaume nguvu na sauti ni Biblos. Sawa?
The good book.
The good book. Akasema jamani, tusisumbuane sana.
Yeah.
Si kitabu ndio inawapatia nguvu, inawapatia kichwa sana.
Ndio. Ndio.
Nataka watu ambao wanasikizaga Mama Taifa hapa asubuhi wanijibu kwenye Twitter.
Ndio.
Ni kitabu kipi kinasema women should submit to their husbands?
And men shall respect their wives, and women shall submit.
Yes.
Oh, sorry. Men shall love.
And anything that Otoyo says, subiri.
Men. Ah, no, no, no. Mimi Biblia sinaijua.
Nyinyi endeni kwa Biblos muniambie ni verse gani, ni kitabu gani, inasemaje. Wewe hiyo kitu unatuambia men respect your wives, hakuna kabisa.
No, no, no. Love, love, love. Men love your wives. Women submit to your husbands.
Endeni kwenye Biblos, mtu aniambie hapo kwenye Twitter, niandikie ni kitabu gani kinasemaje, alafu nikuambie hasira ambayo hiyo kitabu ilipatia mwanadada ambaye anajiita Priestess.
Tess.
Priestess. Sasa huyu dada ambaye tunazungumzia Priestess,
Priestess. Priestess.
yes, alienda kwenye kitabu cha Ephesians ambacho kimeandikwa na kinasema kwamba wanawake wa submit, wives submit unto your husbands, yourselves unto your husbands as unto the Lord. Akaona hii kitabu ndio inapatia wanaume kichwa.
Ehe.
Hii kitu ndio inafanya hao watu wanatukalia.
Juu kitabu ni kama imesema ya kwamba mwanaume ni Mungu wa pili. Mwanaume ndio Mungu wa hapa chini duniani.
Akaenda kwenye hicho kitabu akapasua hiyo page. Baada ya kuipasua akaichukua akaifanya rizla. Unajua rizla?
Jamani sister, unajua majina mingi?
Nimelelewa Kibera brother. Akaichukua akaifanya rizla, akaichukua bangi yake ambayo alikuwa tayari ameisanif.
Ehe. Amesanifu.
Ameisanif, ametoa zile uchafu nini, akaacha the product.
Kwa hivyo unasema bangi pia iko na Kiswahili sanifu yake. Mufti.
Iko na kwekwe, yani unatoa zile ambazo hazihitajiki.
Sanifu najua, Swahili sanifu.
Akaisanif vizuri, alafu akairoll na page ya Biblos, Ephesians 20, chapter 5 verse 22 to 23, na akavuta ganja yake pole pole, hata pale aliona ni kama inaenda kuisha akaipiga ribit.
Na page ya Ephesians. Akachoma polepole. Akaheka mate. Akaisika.
Kavuta bangi yake pole pole. Huyu moja kwa moja.
Wacha nikwambie, moto inamngojea huyo dada.
Ulisema huyu akifika hell anaenda straight kukalia ile kiti ya misumari.
Unajua hell siko ngapi?
Hell ziko tatu.
Anaingishwa kwa hell ya Afrika.
Yes.
Huyu anakaa ni Mwafrika huyu priestess.
Priestess ni Mwafrika.
Anaingishwa kwa hell ya Afrika. Reception. Viti ya reception ni kitanda 6 inch, hiyo ndo unakalia ukingojea shetani mwenyewe akuje adili na wewe.
Ziko na msumari 6 inch. Yes.
Unaikalia, unaisikia imekuingia kila mahali kwa kinyambisi wote.
Yes. Yes. Alafu shida ambayo iko pale ni shetani anaweza kukupita kwa sababu Kenya Power waliwahi. Stima inapotea.
Na sasa hayuko job kwa sababu there is no power.
Na akikuja stima ni on and off, ina flick.
Umekalia tu msumari.
Anaweza akakupita.
Huyu msichana anataka kuwa kuni yetu huko juu mbinguni. Huyu